Majina naitwa Miki Musa, ni branch manager kampuni ya Global Education Link. So far kwa siku ya leo tumeanza ufanyaji wa ukaguzi wa nyaraka mbalimbali kwa hawa wanafunzi ambao wanatarajia kuondoka hivi karibuni katika nchi ya India. Tulivyokuwa tunaendelea kufanya recruitment ama kufanyaji wa udahili kwa wanafunzi wanao mahitaji kusoma vyuo vya nje, kumekuwa kuna mabadiliko ya intake zao. Kuna wanafunzi ambao walitakiwa kuondoka mwaka jana mwezi wa 9, lakini kwa bahati mbaya kulingana na changamoto ya COVID-19, hawa wanafunzi walishindwa kuondoka. Hivyo kwa wanafunzi wetu wa India kwa kupitia kampuni ya Global Education Link wanatarajia kuondoka mwezi huu wa kwanza. Ukaguzi wa nyaraka za wanafunzi ambao wanakaribia kuondoka ni wa muhimu sana kwa sababu mwanafunzi anaweza kafika airport na haukumwambia vitu gani vya msingi vya kubeba ama vitu gani vya muhimu vya kubeba. Baada ya kufika pale airport inaweza ikawa ni changamoto. Document moja inaweza kampelekea mwanafunzi kuto ku cross ile sehemu ya immigration checkpoint, anaweza asipite. Mfano, kuna vitu kama bank statement ambazo lazima ueleze mwanafunzi umuhimu wake na lazima aweze kubeba na lazima uweze kukagua. Kuna kitu kama visa letter, lazima mwanafunzi uweze kumkagulia na umwelekeze nini maana visa letter na umuhimu wake. Lakini pia kumwambia na vitu vingine vya kubeba, kwa mfano kama passport size. Mwanafunzi anaweza katoka hapa kaenda India hana passport size, siku ya registration akawa anapata usumbufu, kwa lazima umwambie vitu vidogo vidogo kama hivyo. Lakini ukiachana na passport size, documents zingine ambazo ni muhimu ambazo mwanafunzi anatakiwa kuwa nazo ni zile academic certificates, original academic certificates lazima tuzikague. Lazima aje nazo zile academic certificates zake tuzikague na tujiridhishe kama kampuni kwamba ni kweli mwanafunzi ana academic certificates na amedairiwa kwa kulingana na matokeo yake na ufaulu wake jinsi ulivyo. Tuna timu ambayo inajihusisha na masuala ya recruitment, lakini pia tuna department ya monitoring. Department ya monitoring hii ndio kazi yake inaanzia hapa sasa, ufanyaji wa ukaguzi wa document mbalimbali ama nyaraka mbalimbali za wanafunzi. Kwa hiyo ni swala zima la kuja kujiridhisha kwamba mwanafunzi kile anachoondoka nacho basi nyaraka zote ziwe zimekamilika. Na huu ndio msingi wa Global Education Link kabla ya safari. Ukaguzi umekamilika, tunashukuru Mungu, documents zote zipo. Kwa hiyo kwa hivi ninavyoongea, na maana hawa wanafunzi wapo tayari kwa ajili ya safari. Napenda sana kutoa shukrani kwanza kwa wazazi, lakini pia kwa wanafunzi. Wazazi wameweza kuwa wavumilivu sana kwa kipindi chote kile ambacho wanafunzi walikuwa wakisoma online. Tulijaribu kuwapa maelekezo, wakatuelewa, wakatusikiliza despite ya hizi changamoto tofauti tofauti ambazo zimejitokeza za muda, kwamba unaweza kule wenzetu muda umeenda sana, muda uko mbele kwetu uko nyuma, lakini tumeona kwamba Watanzania tuko so desperate na kwenda kuitafuta elimu popote pale ilipo. Kwa hiyo napenda nitoe shukrani sana kwa wanafunzi wa Sharda University kwa kuonesha moyo huo, na tunapenda kuwashukuru tena na tena na tena. Lakini hii pia ni fursa kwa wale wanafunzi wengine ambao wako nyumbani ambao pia wanatamani kwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi, na huu ndio muda, mipaka imeshafunguliwa kwa India, kozi bado ziko nyingi, vyuo bado viko vingi, sio tu Sharda, tuna vyuo vingine vingi sana kwa upande wa India. Kwa hiyo tunapenda sana kuwakaribisha sana waweze kutembelea ofisi zetu, tuweze kuwafanyia udahili kwa kuanzia huu mwezi wa kwanza na kuendelea, kwamba wanafunzi wa India wanaanza kuondoka. Hivyo napenda kuwakaribisha sana katika ofisi zetu za Global Education Link na asanteni sana.